اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jala jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, aula ya yote tumshukuruni Rabbu jala jalalu kwa mapenzi yake na huruma yake na ihsani yake. Kwanza mimi na wewe kutujalia kutupa pumzi. Wangapi wenye nguvu, wenye uwezo, wenye mali, wenye kila aina ya sifa walikuwa wanastahiki kuishi katika dunia hii, lakini wameondoka. Mimi na wewe mnyoo wanyonge kabisa, hatujui Allah subhanahu wa ta'ala tumemfurahisha kitu gani, au Allah kwa huruma yake imezidi kiasi gani kwetu mpaka kutubakisha saa hii mimi na wewe. Hii ni rehema ya Allah ndugu yangu, kima cha chini tuseme alhamdulillah. Ama leo, ama siku ya leo nataka tuzungumzie jambo moja. Nataka nizungumzie jambo moja. Watukufu wa Islamu, nataka nielezee namna ya kumjua mtu mwanga, namna ya kumjua mtu mchawi. Yani unamjua jua vipi mchawi au mbaya wako anayekufanyia madhara, unamfahamu vipi? Kumjua mtu mchawi na hasidi na mwanga anayekutafuta kiuchawi, kuna mambo unatakikana uyafanye ili umjue na ili awe anakuogopa. Jambo la kwanza, watukufu wa Islam, mtu anataka awe kwanza awe abid. Nikisema abid si ndio awe mcha Mungu kupita vile, kwa sababu huwezi kufikia hatua mpaka ukasema sasa hapa mimi ndio mcha Mungu, kwa sababu wala hujijui mcha Mungu wala hajulikani. Allah yuasema katika Qur'ani, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaka, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaka, msizitukuze nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua nani mcha Mungu na nani si mcha Mungu. Ila kikubwa zaidi uwe abidi, uwe mtu mwenye kufanya ibada, uwe mtu mwenye kufanya ibada. Na katika ibada kubwa khamsu salawati, basi ipatikane ile sala tano, zipatikane sala tano kwa wakati, kablia na baadia. Nataka nikueleze ili umjue mtu mchawi. Ukimwangalia tu hivi unakuwa unamjua kwamba huyu ni mwanga. Hiyo ni moja katika vitu na wapeni katika mambo ambayo ukitaka kumjua mtu mchawi. Watukufu wa Islam, kwanza we mwenyewe uwe mtu wa sala, isiwe swala zako za pancha pancha za dandia dandia, yani ikikupita hiyo ndo nitolee, una time nayo tena. Sala zenyewe kuswali mpaka siku waje watu wanaofanana na Uislamu na wewe ndio unajiungamana unasali. Lakini kama hakuna watu, wewe husali ukiwa kwenye hamsini zako huko kwenye shughuli zako, huna haja kabisa na hiyo sala tano. Hii huwezi kumfahamu mchawi katun. Jambo la pili, ili umfahamu mwanga na mchawi na hasidi, yule anayekuchawia na kukufanyia uchawi, basi unatakikana uwe mtu mwenye kukithirisha sana salatu ala nabi, yani ikthiru salatu ala nabi, kithirisha sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jambo la tatu, ukitaka kumjua mchawi wako, haya ni maandalizi ya kumjua mchawi wako uweje. Alafu uko mbele kuna vitu nitakuja kuvielekeza. Kuna aya ambazo utatakikana uzisome. Ukizisoma hizo aya ukawa unadumu nazo time zote, mwanga ukimwangalia kwenye macho yake, yale macho yake kuna vitu vinamuunguza. Hakika wallahi, yale macho yake hathubutu kukufesi namna hivi ndani ya dakika 5, lazima atafanya hivi, lazima atafanya hivi. Kuna vitu vitakuwa vinamuunguza, basi automatically utajua huyo ni mwanga na ni mchawi. Sasa hizo aya nitakuja zielekeza huko mbele. Hapa nipo katika maandalizi kumwandaa huyu mtu wa kusoma hizi aya aweje. Kwanza awe ni mtu wa sala tano. Pili, awe anapenda sana kumsalia Mtume. Jambo la tatu, awe anafanya sana istighfar, awe ni mtu wa istighfar sana. Watukufu wa Islam, ukifanya sana istighfari, basi Mwenyezi Mungu yale mazambi madogo madogo yote anakusamehe, isipokuwa yale makubwa ndio yatakuja kwa tauba. Ukifanya haya majambo, Ukadumu nayo kwa taimu zote, kuna kitu kinakuja automatically katika mwili wako au katika kiwiliwili chako. Jambo la nne, usiwe mtu mzinifu, usiwe mchafu kiufupi. Watukufu wa Islamu, haya ni mambo manne nimeeleza, lakini yako mambo jumla yake yako mambo saba. Haya ni manne nimeeleza, lakini jumla yake yako mambo saba. Then hivi vitu ukawa uko navyo, basi hapo sasa dumu na hizi aya ambazo nitakuja kuzieleza hapo mbele. Wallahi alazim shekhe, kwanza mwanga hata kwako atakuwa aje, mtu mbaya kwako atakuwa aje. Pili, salamu atakuwa hakusalimia na kuogopa. Jambo la tatu, atakwepo akikuangalia hivi, ndo kama yale ambayo nilisema anaungua usoni kwake. Hizo aya hizo nitakuja kuzieleza kwa faida yako wewe mtazamaji. Ilengo na makusudio hawa wanga wadhalilike mpaka siku ya Kiyama. Wadhalilike mpaka wanakwenda kaburini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufufua siku ya Kiyama tutakuja kuwashika koo namna walivyodhulumu nafsi za watu na kutudhulumu, kumroga mtu pasina sababu, kumhusudu mtu pasina sababu yote. Tena unamhusudu kichawi fulani na waitu ahsudu fulani fulani, unamfunga mtu mafungo saba, afu unachimbia kaburini au unatupia kwenye bahari au unatupia kwenye jahala au unatupia kwenye shimo la choo, ili mtu asipendeze katika macho ya watu, ili mtu adhalilike. Mtu kama alikuwa na cheo cha juu, mfano mwingine ana cheo mara sasa tepu ya uwaziri, tepu labda sangine ya yani ile elimu yake anatakiwa awe kwenye position kubwa, anashushwa cheo bila sababu yoyote, kisa wewe tu umemwangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanga na wachawi mtakwenda kujibu siku ya Kiyama. Mimi siku zote nasema nyinyi wanga, nyinyi mdhalilike mpaka mnakwenda kaburini, ama mtubie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nitakuja kuelekeza hizi aya na haya mambo matatu yaliyobaki huko mbele. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia kipindi chetu kijacho ili tufaidishane. Lengo mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu. Hakuna kumshirikisha Mungu kwa mashakili yoyote. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.